Asante Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa ulinzi wako. Asante Baba kwa kunipenda zaidi. Umenipenda zaidi ya viumbe vyote ulivyoviumba wewe. Umenipenda mimi mwanako na kunipa heshima na miliki ya kila kitu. Nina kila sababu ya kusema asante. Nina kila sababu ya kuinua jina lako. Nina kila sababu ya kulitukuza jina lako. Hakika upendo wako ni wa ajabu. Ninapotafakari upendo wako, ukuu wako jinsi ulivyo, hakika na kila sababu kusema asante. Pokea sifa za midomo yetu. Pokea sifa za midomo yetu, Mfalme. Asubuhi ya leo tunahitaji mfalme wako kupokea sifa za midomo yetu.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ya wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki pamoja na sisi, tungewasihi kwa heshima na taazima wasimame mahali walipo tupate kuwakaribisha. Okay, napoangazia macho naona hakuna mgeni, sote ni wenyeji, hivyo tuseme karibuni kanisa mzima, na Mungu atubariki sote. Amen.
172 nyimbo cha Yanja. Naona wana tasema mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Wiyana na Yesu ibyangene muwane mtema muwane mtema muwane mtema muwane mtema wiyana na Yesu ibyangene muwane mtema. Yesu atenjile na bakendela omo mule iyoshingoje omo mule iyoshingoje. Yesu atenjile na bakendela omo shingoje. Ibambe ije idarete ibyakwetile na onyemema ibyakwetile na onyemema ibambe ije idarete ibyakwetile.
Jamaa wengi wamechoka,
Msalaba wao wameutua.
tuwaamshe, tuwahimize,
Kwa safari ya kwenda mbinguni.
Tuwaamshe, tuwahimize,
Kwa safari ya kwenda mbinguni. Safari wengi wamechoka, wameutua msalaba. Tuwaonyesheni tena msalaba wauchukue. Tuwaonyesheni tena msalaba wauchukue. Tuwaonyesheni tena msalaba wauchukue. Tuwaonyesheni tena msalaba wauchukue.
Haleluya.
Naona shetani na mambo mengi, nilisahau, nilifaa confuse kuandika jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Niliandika lakini nikasahau kuandika jina langu, karatasi kwa ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidiane wapiga ngoma pia Wapiga kayamba. Nina kila sababu yote ya kumshukuru Mungu kwa wimbo, kwa maana ni matendo makubwa ambayo Mungu anakwenda kutenda kile itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Wapiga kayamba mko wapi? Jamani, tusaidiane, tushukuru Mungu, ni muda mzuri. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa sifa yako. Takatifu we, takatifu Bwana wa majeshi, mbingu na dunia. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa sifa yako. Takatifu we, takatifu Bwana we, takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, takatifu Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, takatifu Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, takatifu Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu we, takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako.
Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate, watu wengi kesho yake walimtafuta. Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate, watu wengi kesho yake walimtafuta.
Wanafunzi wengi walimfuata Yesu ili wale mikate, hawakumwamini kamwe. Licha ya Yesu kufanya ishara nyingi na maajabu mengi, hawakumwamini kamwe. Wanafunzi wengi walimfuata Yesu ili wale Mahubiri yamefika, wengi watalala, usingizi gani huo wa mapepo.
Mahubiri yamefika, wengi watalala, usingizi gani huo wa mapepo.
Mahubiri yamefika, wengi watalala, usingizi gani huo wa mapepo.
Mahubiri yamefika, wengi watalala, usingizi gani huo wa Koleka, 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 koleka.
Tano lakini we abete itwana bupaketa na ntema wa mayeta indira mwale ko ete achi ambolo meno isongo eno mbama yalolesha kweba ambi bose balekeka keka ndono lusuku ebe mbama yo embole bo kila wa omo aembo ena mbama ichanga ntombo lamba michu embo anaye mu asole na maki uba muchunge nake mwene ombe wetu kulo u atelechewe atende biti wa onjobe abecha tongeze wala tapunguzi mu yosi mu itonde ya enwa atendi tiwa ongeche mano mangu makwele tata micho wa muchunge nake no mlombola nabe chubo hungwa otokangole matoma mtema makama mwe kumichu ibele michu alaka lakini matoma ntema michu hungwa na ma onge ndo ba muchunge neto chubose mene songo eno enwa ebe mba mange neto tiba nayo na atumbe tubola muba mtema mu suku eno ba meso mu anya ya tu imachi emangeni ma ale na ale ale mbeba na pelo cho muchunge nake mlelo ndo Yesu Kristo tuba tumuna bibyo. Amen.
Kwima nano mbele yenu.
Nimeshukuru sana kusimama mbele zenu.
Balombochi bose bemiina ano nakanyamanga baechi.
Viongozi walioniteua kusimama hapa, nimeshukuru sana.
Kuna mbanyi we manga.
Bwana asifiwe.
Tosome tabu ya Mathayo
Tutasoma Injili ya Mathayo
sura 5
sura ya 5
na nchinju 13.
mstari wake wa 13.
Tusomene waombaka wewe bino.
Vijana wetu tusomee hapo chap chap. Unaweza kutumia taa hii tu. Unapenda wireless?
Yes.
Okay.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 na mstari wa 13, unasema hivi: Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amen.
Amen, amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Totenda obanda na mnu.
Tutazungumza kuhusu chumvi.
Bechose tuikibikyo ba mnu.
Sote tunafahamu jinsi chumvi ilivyo.
Bechi wose tuikyotea.
Sote ni wapikaji.
Ehe, na ena osa mauta.
Mboga inaweza ikakosa mafuta, inaweza ikakosa tomatoes aidha vitunguu, lakini haiwezi ikakosa chumvi.
Ena osa tomate na vitongolo. Ena osa mnu. Enda ena osa mnu. Ma ebe na yo bintu abilula bya mnu.
Mboga ikikosa chumvi, labda iwe mboga ya wewe ambao unakatazwa kula vya chumvi.
Lakini ndo akafya ose angeni.
Lakini mtu aliye na afya nzuri
Tala osilo ka enda yate.
hauwezi kabisa kukosa kuunga chumvi.
Ni kambo leto ndalo lusuku.
Ndo neno ambalo tutakwenda kulizungumza kwa siku ya leo.
Lenu ikabo Yesu mwenyewe wewe bake wanafunzi.
Hili ni neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe akiwa anazungumza na wanafunzi wake
Ah, jana heri heri heri.
ametangulia na mbekalo mbekalo mbekalo.
Hana hiyo nayo bechu benu mule mnu. Waba olonga balanga nsenge bose mesi.
Anasema ya kwamba sisi ni chumvi ambayo itaunga ulimwengu wote mzima.
Nangojo mnu wana kone a.
Je, ikiwa hiyo chumvi itaharibika,
Ena etwa vile hata ehole mbele na elolonga.
inaweza ikafanyweje hadi ifike kwenye hatua ya kukolea kwenye ile mboga?
Tawachelela lo.
Itakuwa haifai kabisa.
Waisha wala kwena ni matelo na ba.
Inafaa kutupa nje na kukanyagwa na watu.
Mwana batoka kele man.
Bwana aturehemu sana.
Mnu to se bana lo no su mnu.
Chumvi ndo tutashindia siku ya leo.
Ma ole bile ole mnu.
Mama ukoje? Je, wewe ni chumvi?
Tata ole mnu.
Baba, wewe ni chumvi?
Mwamba ole mnu.
Kijana, wewe ni chumvi?
Mse ole mnu.
Binti, wewe ni chumvi?
Omolonga bile ega behenda.
Unaungaje mboga yako?
Enda male mala ma matendo momo tamala makambo momo eta ihende tolonga ilolonga e.
Mboga ni matendo yale unayoyatenda.
Makambo wale momo eta beno esenge male mangene.
Tabia yako ambayo unaionyesha katika ulimwengu huu ikiwa ni njema,
Obi mnu wachelela ilonga mehenda na ya ole menda gangene.
wewe ndiye chumvi ambayo inastahili kuungwa kwenye mboga na ipate kukolea kabisa.
Nganu obe wakonea.
Ikiwa chumvi yako imeharibika,
Owala kuomboka ni matelo na batu.
Utatupwa nje na kukanyagwa na watu.
Oba twachelela longi ilonga tona longa longo alama.
Utakuwa ufai kabisa kuunga, utatupwa kabisa nje.
Abe chatoka kelema.
Bwana aturehemu sana.
Bamana batata toimaina to beni tuilole ngeto mitema ngeto toimaina to.
Wababa na wamama tumekuwa na msimamo gani? Tujioje.
Ngato na makabo mangene mamolonga bange batu meno ese.
Je, tuna matamshi mazuri ambayo yanaunga watu wengine katika ulimwengu huu?
Tobolota bangi to abecha.
Je, tutawavuta wengine kuja kwa Yesu?
Ngato na makabo milonga bange batu.
Endapo maneno yako haiwezi kuwa kiungo cha kuunga wengine,
Ole musanja bose bayo omwi.
utafukuza wote kwenda kwa Ibilisi Shetani.
Nde bamana batata to be nu wangene wachelela ilonga mitema bange batu bose bale mese twabolo tole mwene o.
Wababa na wamama, inatupasa tuwe chumvi nzuri ambayo inapashwa kuunga watu walioko huko nje na kuwaleta kwa Kristo.
Olusha bato bile ole mwene ombe.
Utawaletaje watu kwa Mungu?
Miambo yo mutu miambo cha bato bose ni onole nnu.
Matendo ambayo unayafanya aiza huduma inaonekana ya kwamba huu ni chumvi kabisa.
Ela miambo yo mo eta ela yo mo tendo bange bato. Yo mo eto bange bato. Tole mwabobe mbakala to mangaba mwifuluka meno es abale lobonga. Longa abale nchike kila chachi.
Watu wengi wamejichanganya katika ulimwengu huu. Unakuta mtu yuko mguu kanisani, mguu nje.
Abe ale lobonga longa le lowe walo kambo.
Anaweza ukawa ni mtu wa kanisani, lakini huyo ni mtetaji,
Abale nsobe anya mosobe anya mibonde.
anachonganisha familia huyo.
Haba kutama kabo manga mashachelela.
Inawezekana anaongea maneno mengi yasiyofaa kabisa.
Maechale oo.
Yeye ni mwasherati huko.
Wala bose boto wa era mwana obi wale mboli.
Vile vitu vyote ambavyo Mungu anavikataza ndio anavifanya.
Obi atoti lobonga mala elufu.
Wewe hata uje maradufu kanisani, wewe ni chumvi ambayo tayari umeharibika.
Ole nu wa okone a. Lomo lo suku ala kwa ni matelo na bato.
Ipo siku utatupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ohala kwa ni o mwito iyo mana mateso makali abondekwa.
Utatupwa kwenda kwa Ibilisi Shetani na utapata mateso ya milele.
Bama to be nu wangeni.
Wamama, tuwe chumvi nzuri,
Nnu omologa bato bose mesi.
chumvi ambayo ina uwezo wa kuunga watu wote katika ulimwengu.
Woso omona wole mo ojo ole nnu ojo.
Kila atakayekutazama aseme kwamba huu ni chumvi kabisa.
Omona tena mama kobinya ono ale nnu.
Matendo yako na mwenendo wako ishuhudie kwamba wewe ni chumvi kabisa.
Lombakalwa e omola ya makambo maleleshe.
Kwa nini? Kwa sababu matamshi yako yana ladha fulani ndani yake,
Mamo konga bato boso mitema. Ah!
yanagusa mioyo ya watu.
Ono tata le wa Mungu wenu bata.
Mbona huyu baba inaonekana ni mtu wa Mungu kweli kweli?
Baba makambo mamo tenda bata.
Hona maneno anayozungumza,
Makambo milo kelesa watu mitema.
maneno ya kufariji watu mioyo.
Abe chanji wema.
Bwana asifiwe sana.
Tatowe bato bisanja bato.
Tusiwe watu wa kufukuza watu.
Wana bantu bisanja bato bawe nnu wakone anos.
Ukiwa mtu wa kufukuza watu, wewe ni chumvi iliyoharibika kabisa.
Lomo lo suko yo emwana mwene o.
Ipo siku utakataliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu hauna matendo mazuri.
Lomba katola mi ambo yangi. Wambo amanga lobonga mi amango mo amba.
Inawezekana umekaa miaka mingi kanisani ukihudumu,
Lakini mi ambo yobe yabe yakone a.
lakini inawezekana ukafanya miaka mingi na huduma yako ikaonekana imeharibika.
Lo suko lolo mata meno ese oyo em.
Siku utakapoacha dunia hii utaenda kukataliwa,
Lombaka oso mo eta mabe ale to wa mo.
kwa sababu kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi.
Lakini olomo eta bela bia onda mwene ombe bila base bia onda base bia onda tu ane menu ese bino.
Lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu katika ulimwengu huu,
Ojo oyo mwana mwene o.
huyo atamuona Mungu.
Abe chanji wema.
Bwana asifiwe sana.
Mpaka suku jitola na chisuku cha chilokela maka tui
Kwa sababu siku tulizonazo ni siku za hatari sana, lazima tujichukue.
suku cheshi.
Ni siku za mwisho.
Chubose tobe nuwangene.
Sote tuwe chumvi nzuri,
Batu wa mango tabako bitule mu eta ba mone bile jangene ma.
tufanye matendo ambayo watu watakapotutazama waone kwamba tunafanya vilivyo vizuri zaidi,
Na wala wana wase wale o bo tocha.
na wale wengine walioko kule nje watatufuata sisi, kwa sababu tuna maneno mazuri, kwa sababu tunavuta wengine.
Mpaka to la makabu mange. Mpaka to bufuta wange ba. Abe chanji wema.
Bwana asifiwe sana.
Abe chanji welo.
Bwana asifiwe sana.
To ya wo kile Mathayo vivyo.
Tunasoma hiyo hiyo Injili ya Mathayo,
Yo, ba yo binabi bitaro ne binabi na joele la wa mandao tungu biate.
Mathayo 5:14. Nashuka hapo chini kidogo tusikie jinsi ninavyoongea.
Tunasoma katika jina la Yesu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Amen.
Amina. Betu longe twale ndo na lwenge ba eno esi.
Sisi Tumefananishwa na nuru ya ulimwengu.
Betu loko tole luenge lwa enu esi.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Nganu mbela lokolo bi.
Mji ukiwa kwenye mlima
Ojo wana na bato bose lo bato bose bijo wana la mboke loko.
hauwezi kusitirika, bali unaonekana na kila anayepita.
La kwa sa. Kila mtu amomona ye.
Kila mtu anauona.
Na ndo tana ke ya keta.
Na mtu hawezi akawasha taa yake na kuweka chini ya pishi,
Ashile na meza. To tala obe obe meza.
bali utaweka juu ya kiango
Lomba kalo lwenga ke chubasa wale mwenunu.
ili nuru ipate kumulikia kila aliyopo ndani ya nyumba hiyo.
Abe jangi boma.
Bwana asifiwe sana.
Tole luenge lo mane o.
Sisi ni nuru ya Mungu.
Ito ito na makama to mo ede ilo mo lo chwa dwala ngase ngo lo luenge lo mane o.
Hali kadhalika maneno ambayo tunakwenda kuyazungumza ndiyo nuru itakayomulikia walimwengu wote.
Lo mo ja ya ba se wale mese.
Utamulikia wote walioko katika giza aidha ulimwenguni huko.
Yose bo mo eta bintu wa Mungu.
Chochote unachokifanya kama mtu wa Mungu,
Olo timi bo le luenge lo mo ja ba se wale.
uonyeshe kwamba wewe ni nuru ambayo inaangazia walimwengu wote.
Abe jangi boma.
Bwana asifiwe sana.
Tato to le lo ba kala mo na mo na to mo ibisa bisa ndiki bito ya chi e.
Tusiwe ndani ya kanisa nako tunafanya kanisa kama vile maficho kabisa.
To ya eje ba to ba se wale mese.
Tuangazie watu wengine walioko kwenye mataifa huko,
Na mwene omba ni wale batu wa mweta nini ambo bale o.
na Mungu aseme ya kwamba watu wanaofanya kazi yangu wako huko.
Abe jangi boma.
Bwana asifiwe sana.
Na ti ale mwene o me yo hangi mwa manga to wale mese o to mi ambo betu.
Na jina la Mungu litatukuzwa na kuinuliwa kupitia huduma zetu.
Mi ambo to mo ambela mwene o yangeni. Kila mtu wange wala za wale mese se wange ali mwingira watu wa Mungu ale ba wacha mwene ombe sana.
Huduma tutakayoitenda iliyo nzuri itamrudishia Mungu sifa na utukufu. Watu watashuhudia na kushangilia kwamba pale panafanyika huduma ya kweli ya Mungu.
Abe jangi boma.
Bwana asifiwe sana.
Tobe lwenge la tata.
Tuwe nuru wa baba, tuwe nuru wa mama,
Tobe lwenge la ma. Lobaka tobe lwenge.
tuwe nuru vijana.
Toja ele base bale mese bato mone.
Tuangazie wote watu wa mataifa watuone.
Nto wa Mungu tike bantu wangela chibele.
Mtu wa Mungu si mtu wa njia mbili.
Nto wa Mungu akibana kengela mochunge nos.
Mtu wa Mungu anatembelea njia moja tu.
Bila yolo mo sema mwana wa ekebida.
Vile ulivyovutwa na Mungu, ule mwenendo ule ule,
Ole mwendo wa mwana bio lonyate. Ito yeye jiepetela na Yesu.
kama vile Petro alivyotembea na Yesu.
Bato ba ese ba mani obole nto obole aiko kyo mtu wafungwa mmo.
Watu wa mataifa waliona ya kwamba wewe unafanana na Yesu, hata usemi wako unafanana na Kristo,
Ata oba tendechi. Aika no kyo. Ata oba na anyatechi.
hata hatua zako unazozipiga zinafanana na Kristo.
Aika no kyo. Ibya tela be chuba na ba Mungu to mango kito mango be obe ole oika na Mungu le mwana wa Mungu.
Ndivyo inavyostahili wana wa Mungu kuitwa ya kwamba wanafanana na Mungu.
Abana to le bana ba Mungu to le ba ese bope.
Hatuwezi kuwa wana wa Mungu na tena huko tuko kwa mambo ya dunia.
Mwana oba mwana mwana wole emwe enjanja ono.
Mungu atakuona ya kwamba wewe ni kama vile
Enjanja, enjanja.
upatu uvumao,
Mpaka lwa washika mapenzi mama lakini da ona washike.
kwa sababu umeachana na mapenzi ya Mungu.
Abe shangi we mama.
Bwana asifiwe sana.
Tonya tengo chiwa mwana ombe.
Tutembee katika nyayo za Kristo, tukae pamoja na Kristo ili tuitwe kuwa watu wake.
Tuikane na Yesu. Lwa chiwa tole bake ba. Abe shangi we mama.
Bwana asifiwe sana.
Tolo nge benu wa tata.
Tunaendelea tena enye wa baba,
Tolo Kolosai
tutasoma Wakolosai
binachi wanachi.
4,
Kolosai binachi nachinjwa. Kolosai so wachinachi nachinjwa 5 mpaka utobo.
Kolosai 4:5-6.
Tunasoma waraka wa Paulo kwa tisa.
Wakolosai 4:5-6 inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Amen.
Amen. Abe changi welo.
Bwana asifiwe sana.
Abe changi we ma.
Bwana asifiwe sana.
Wakolosai watobela ndipo. Toye bato ba ese. To na lembe na to ba ngena cha bato ba ese bato ba mona to afa to na lembe na to boss.
Wakolosai inatuambia kwamba Twende kwa mataifa, tuonyeshe amani yetu na kuonyesha kwamba sisi ni watu walio na amani na upendo na watu wote.
Toye batu te bato bale ne hekima, to bale ne hekima bike mtu aesa makambo make basi male nchwemu.
Twende tukionyesha kwamba sisi ni watu ambao tuna ufahamu wa neno la Mungu.
Tobe ne hekima ngetana ndo aesa ta o to jo mu oya o ro mi sa mo ya nto sa mama mo ya nto. Toba
Hata huko makazini ambapo mnatumika ninyi wa mama na wa baba, mabinti ambao wanafanya kazi kwenye kampuni huko,
wana mwana ole no mo mtu ashe o moshimi te mo to bisi bange ngene ori ti mango sha musale na akibo tena kitu bisi bange.
ikionekana kwamba unashirikiana na mtu ambaye ana maneno machafu, muonyeshe nuru yako ambayo iko ndani yako.
Lo cha we lo be lwenge lo le na. Lo cha ole mno le na mo be mu ko be.
Onyesha ile chumvi ambayo iko ndani yako
Mbaka lwa obolote una ko.
ili upate kumvuta na yeye pia.
Wana bani ba watende eno bongwa ola e.
Ikiwa yeye ataongea hili na wewe unajibu hili,
Ole ndo a ese ole ole mbese.
yule mtu wa mataifa ambaye yuko bado kwenye ulimwengu
O omoni to afa ole ngalangana.
atakuona kwamba wewe haufai kabisa, haustahili, uko bure bure.
Lakini ngo omuyana mwa a eke no basi la motendo Mungu ayo lakini to mchangana na.
Endapo unaweza kukaa karibu naye na endapo anaongea maneno machafu kabisa, lakini haufuatane naye, na yeye atajishusha.
E o ngo wi o ya. O mwana a inyo muzo no mtu.
Anasema kwamba mimi ndo namchokoza huyu mtu.
Benu wa ya makampa ni masanga majaribu mama kama watu wao o ba bashire tu milongo ba mo wa chafu ama.
Ninyi ambao mnatumika kazi kwenye makampuni, unakutana na watu ambao si wa kabila zetu, lakini wana maneno machafu sana.
Lakini ngo wole nnu obi mwana ole nnu longo wole lwenge.
Ikiwa wewe ni chumvi, tena wewe ni nuru,
Olonga ewe no cha eche.
utamuunga na utamulikia.
O okobora lo suku.
Atakuchokoza leo, atakuchokoza kesho, atakuchokoza mtodogo.
A okobora meshi. A okobora ete. Lakini ngo mtomo changana vile na mo chokobola bi.
Lakini endapo hautafuatana na matendo yake,
O mani kwende kani nile mongo choki.
ataona ya kwamba mimi ni pumbavu kabisa, sina akili.
Na osakiri. Ono mtu ni munchokoza sana.
Huyu mtu mbona namchokoza sana?
Ni moko wala we manga.
Ninamchokoza mno,
Lakini ewe ta afa kabisa.
lakini hanijali kabisa, hanijali kabisa.
Ta afa kabisa. Ama mwana nipo ama mwana ine bili.
Je, ananionaje huyo mtu?
Mwana maji mama.
Bwana asifiwe sana.
O baba ngilo suko o o tui o ya o maji mo tui o ya no.
Ipo siku utaona anakuja kushuka,
Amo ashi mo tui tanja o le makabo mangene.
anaanza kukuongelesha maneno mazuri.
Lo baka lwa e walonga ewe.
Kwa nini umemuunga kabisa?
Bila yo shaja ole we bi.
Kwa vile hukumjibu, ulimuunga tayari.
Walonga ewe. Walo atani wale ndo ata amana bila ata ama ndo wa onda manga winge mama. A lo mo suku o ya tu.
Hata kama ni shupavu kiasi gani, ipo siku atashuka tu.
Lo mo suku o ya mo meso. Na ewe amani buni le kana ga no ndi ono mndi wa fa oni wa mani.
Ipo siku atasimama mbele ya uso wako na anaona kwamba yeye hafai, bali wewe ndio unayestahili.
Atani wale watu wa ese sana tanto ese ngala kiti. Ndole mese wifulukana esa na kiti.
Hata kama mtu yuko katika ulimwengu hajapoteza fahamu
Ana akili kasema na ndi chokozo no ndo akita kyonja ol.
bado ana akili ya kutathmini kusema kwamba ni muda mrefu tu ninamchokoza huyu mtu lakini hanijibu.
Makambo matole moya to ano obe nnu wilo ngabasi wale mbese.
Maneno tunayoyatoa katika midomo yetu uwe chumvi ya kuunga wote walioko ulimwenguni.
Iyo ta kolosale bangi. Wana omunyatana wale mbese. Hobi ntole ne kima ole na malango mangene ma oma na ntole nangena mango nane ewo nangena manga. Homa ngoma na ntole mbese. Yombele wono setu amana.
Unaposhikamana na watu wa mataifa, uonyeshe hekima na uwe na moyo wa upendo na rehema, na zaidi ya yote tuwe tunawaombea neema kwa Mungu.
Yombele bono setu amana bakalo e.
Maombi ndiyo jambo la heri ili wapate kugeuka,
Bama nyojo Yesu tole mo changa changi imwami wa eno ese.
wapate kutambua kwamba huyo Kristo tunayemfuata ndiye mfalme wa ulimwengu huu.
Benu ba mana batata.
Enyi wa mama na wa baba,
Twatwiba ono ole umtihani o examen ono twatwiba o.
tumekuja huku ni kwa ajili ya kufanya mtihani.
Tato changi bitose bya ono.
Tusifuate kila tunachokiona huku.
Bato manga bango changa bito bya ono.
Walio wengi wanafuata asili za huku,
Na bitu twatwana tole nnu wilo nga eno ese.
na sisi tumekuja huku ni chumvi ya kuunga nchi hii.
Twatwana tole luende likela bato wale ono.
Tumekuja huku sisi ni nuru ya kumulikia walioko mahali hapa,
Bamone bila Yesu msalaba.
Wamtazame Yesu msalabani, wamfuate.
Bachangewe. Atane wa shifuluka bino bino bitobo wa masoka bino. Bamo abo mitema makonge bange. Wena bitikio chonika wala.
Hata kama wamejichanganya kiasi hiki, wanapomtazama matendo mema watamshukuru Mungu,
Mpaka mwene ombe iwe ti mitema ya to boss.
kwa sababu Mungu ndiye ameshikilia mioyo yetu sisi sote.
Ale na lengo abe kichwa ono.
Ana sababu na shabaha ya kutuleta mahali hapa.
Bechuba twa ono to kamishinga ya ono tabashika loe.
Sisi ambao tumeletwa mahali hapa, tukifuata tabia za watu wa hapa hawatobadilika.
Lakini ngata balo cha bikyo babalanga nsenge bala ba ondakele shito.
Endapo tutawaonyesha jinsi mwanadamu anatakiwa kuishi kwa wale wanaompenda Kristo,
Bokaloa.
watabadilika.
Yesu tacho na emo eto.
Yesu hajashindwa na lolote.
Acho lokola bato bose unsalaba kaba manyewe.
Alifia watu wote na ulimwengu wote pale Kalvari.
Lakini lobaka shetani ana mipango manga ya mu amba ivuta bato bia kwa eke.
Lakini shetani ana mbinu nyingi za kuwafuta watu na kuwarudisha nyuma.
Eto bato bose baya kwa shetani. Yato bato bose baya kwa shetani.
Ndio maana watu wengi wameenda kwa shetani.
Ionda la mwana ombe tabia tini baka abato wa shetani tabia tini to changeo tu kwa eke no.
Mapenzi ya Mungu si kwamba watu waende kwa shetani, bali watu wote wamfuate yeye.
Ole kwa shetani. Ole kwa shetani abelwa shetani na make malaika inose.
Jehanamu imewekwa kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake tu.
Obe mlanga nsengo wabelwa mbingu yobe Yesu.
Wewe mwanadamu umewekewa mbingu tayari, ndo nchi yako.
Mbingu yobe mboko.
Mbingu ndo nchi yako, ndo mahali ambapo Mungu amekuwekea.
Yobe lona mwene om. Yoshi yo kema mchuke na Yesu.
Huko ndiko utakwenda kutawala pamoja na Kristo.
Lakini miambo tole mu ama tere yange.
Lakini huduma zetu ambazo tunafanya sio nzuri.
Miambo yo yo atomanga wa bonderwa.
Huduma zetu zitapeleka wengi jehanamu.
Miambo ya sona.
Huduma mbaya,
Mabe male manga.
dhambi zimezidi,
Tatomwita kwato la tombeni.
hatujielewi kama tuko mahali gani.
Tochole Yesu.
Njoo kwa Yesu,
Tochole Yesu kama nebona.
njoo kwa Yesu upate kupona.
Omo suku tamana wabeka lole mwana.
Ipo siku tutapata utajiri kwa Mungu.
Mpaka lwa ewa na sambe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umeachana na dhambi.
Tomone esele ngalangana.
Tuone vya dunia ni bure.
Tomone vile mo wa bato.
Tuangalie jinsi watu wanavyokufa.
Bato wale mwatale makanisa isenjola vi.
Watu wanakufa hata kama ni mzima, mtu anapoteza uhai.
Imono we mwenyewe. Ah.
Jioji, jioji, jioji mwenyewe, ikifika siku yangu na mimi itakuwaje?
Tomo suku na jana wewe babino eta vitu ya. Ngawa sanga tole mwingine Yesu oya ole.
Endapo utakutaniwa haupo ndani ya Yesu, utaenda wapi?
Oshi mwingine kila usiku lobonga.
Ulikuwa ukisali kila siku kanisani,
Lakini miambo ya yetu maya bondelwa.
lakini matendo yako inakusababisha kwenda jehanamu.
Ole nsembo, ole nsembo.
Ni ole wako, ni ole wako.
Mwana wa kakele.
Mungu atusamee sana.
Mwana wa matwebolele.
Bwana aturehemu sana.
Benu batana totole Yesu kwa mwana shele na Yesu.
Jamani, njooni kwa Yesu tuone utamu wa Yesu.
Yesu ale shele manga.
Yesu ana utamu usiopingika.
Lele manga leshina lenye wala enge etu.
Utamu wa Yesu haulinganishwi na chochote.
Eto la to mama ya no asele mwetana.
Hii raha ambayo tunaiona katika dunia hii ni mapito tu,
Lakini ya mwana ombe teshe na ya ale na.
lakini raha ya Kristo haitapita, itadumu milele na milele.
Abechangiwe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Abechangiwe. Totole Yesu.
Njooni kwa Yesu tuone utamu wa Yesu, tuone amani iliyo kwa Yesu.
Tomole shele na Yesu. Tomole rale na Yesu. Benu bamatala kuti meta inose yangalangana.
Tusijidanganye na hivi vyote ni mapito tu.
Benu batatala kuti meta inose yangalangana.
Tusijidanganye na hivi vyote ni mapito tu.
Yose yoshika.
Vyote vitapita hivi, vitabaki.
Suku chimo chizakelelela vi.
Siku zinakaribia, tunakaribia kwenye miporomoko, tuko kwenye miporomoko.
Tole omo vi. Tole momo vi. Chaono ole Yesu, ole na Yesu.
Njoo kwa Yesu, kae karibu ya Yesu.
Benu batala. Chaono.
Njoo,
Chaono wenu wangene.
njoo uwe chumvi nzuri,
Holienda elele shema kama ole nu wangene.
ili uwe mboga nzuri, kwa sababu umeungwa chumvi nzuri.
Nnu wana wakwane ujo kwa manga.
Chumvi ikiharibika haifai tena kabisa, haifanyi kazi nyingine tena, ni ya kutupwa nje.
Ekyo tange achilonge. Ekyo baiyala kwanos. Tole wala kwa mama.
Usitupwe nje mama, una siku nyingi kanisani, lakini itakuwa ole endapo utakataliwa siku ya mwisho.
Ole suku manga lobonga. Bongo wacho ewa suku leshiya. Ole ole se.
Ni ole wako.
Abe changi mama.
Bwana asifiwe sana.
Tosome Matendo.
Tusome Matendo
Yenda. Na mama sato na ntoba.
9:36
Bashero maso ni nani.
hadi 38. 68.
Na sita.
36 hadi 38.
Tunasoma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 9:36 hadi 38. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Amena.
Amen.
Amena, amena.
Amen.
Ono ma ono Tabita.
Huyu mama
Ono ma ono Tabita.
Tabitha
Abile tukuwa kela makambo mangeni mwakene.
alikuwa amejaa matendo mazuri kabisa moyoni mwake.
Ma abile na ati amolo abi ambela.
Huyu mama alikuwa amejaa matendo mema kwa kazi kubwa ambayo alikuwa anamfanyia Mungu.
Abi ambela wasiojiweza banjane
Alikuwa anatumikia watu basha ibasha na baana
na batoshike.
na mayatima.
Na batoshike bose ewai mweta watu masoka.
Na mayatima.
Ma abile ndo mshonaji ndo wishona mienda.
Alikuwa mshonaji,
Ali moshona wasi wa mana shona na ono shona no.
alikuwa anashona nguo kabisa.
No kabela banjane bino akabela banjane bino.
Akijisikia kuwahudumia wajane anawahudumia vile vile.
Ntokele masoka mi ambwele manga.
Alikuwa amejaa matendo mema na huduma nyingi ndani yake.
Wamosuko ke malo lwala.
Siku moja yule mama akapatwa na ugonjwa, yule mama akafa.
Oke ma ule ana. Lakini bala batwa imwetela masoka bala kibikita imwetela masoka bala.
Lakini wale watu ambao aliendelea kuwatendea matendo mema
Balozo ayewe wawachewe.
walimuosha, wakamvika nguo,
Bombe angia etage au angia bameke.
walimweka orofani,
Bombe ao bino.
wakamweka hapo.
Bo Petelo ale leader o.
Wakasikia Petro yuko Lida,
Bato mine bato babele ole Petelo.
wakatuma watu wawili kwa Petro,
Bo wala Petelo ni bo abe. O wa ayo ayelo belo to sange ono to eke.
wakamwambia Petro ya kwamba njoo upesi huko tulipo.
Na Petelo balo e to amu.
Petro hakubisha mtu wa Mungu.
Petelo achule.
Petro alikuja
O sanga Tabita alo alambo anasao.
akamkuta yule mama Tabita amekufa kabisa.
Lakini masoka makio tala bana ba Mungu.
Lakini kwa sababu ya matendo mema aliyoyatenda kwa watu wa Mungu,
Mala masoka makio tala watu wa Mungu.
yale matendo mema aliyokuwa akiyatenda kwa watu wa Mungu,
Iya domine bala bato le Petelo.
ndiyo sababu ya wale wajumbe kutumwa kule kwa Petro.
Na Petelo talo shida kabisa.
Na Petro hakukuwa na masito, alikuja tu mara moja,
Achule bene bene. Ochola Tabita.
akaja kumuona Tabita, akamwombea Tabita, Tabita akapona.
Ohombela Tabita. Tabita anahona. Ai mwakala hiyotiwa.
Alikuwa anasubiria kwenda malaloni, alipona.
Ana juu ya
Kwa nini?
miambo yake yangeni.
Matendo yake mema,
Miambo yake bange batu yangeni.
matendo mema aliyoyatenda kwa watu wengine.
Bato manga bamola mano mbesa bana miambo yangeni.
Watu wengi wanadumu katika ulimwengu huu hawana matendo mema.
Haya ongana bange batu bale nabo ba omona we onondo obakanya batu mewes.
Watu wanaomzunguka wanamtambua na kumwelewa kwamba huyu ni msumbufu kabisa,
Majirani basa mwana onondo tale tu ala batu.
huyu si mtu wa kuzoea kabisa.
Losuko loshi we ba pika nyala na baba hambi ochombela o.
Siku ambayo utakufa wewe utapatwa na mauti, je, watatafuta waombezi watu kukuombea?
Bo mara we Le yene nubatana.
Watasema acha aende,
Asha tusolo isombo abatu menombo.
alikuwa amezidi sana kutusumbua.
Lakini Tabita be.
Lakini Tabita,
Abe masoka babi mwetala batu ba Mungu.
mema aliyoyatendea watu wa Mungu,
Aloho. Baka wala ndile ndo Mungu achombelewe anahona.
Ilibidi watafute mtu wa Mungu aje kumwombea ili apone.
Tobe batu amweta makambo mangene mbange batu.
Tuwe watu ambao tunafanya matendo mema kwa watu wengine,
Mpaka toba boloto ole mwene ombe.
kwa sababu tuwavute kwa Yesu.
Tomana tabia yesu tuange.
Amuoni kama Tabitha alifanya kitu kizuri?
Etu minaona.
Ndio maana alipona.
Mana masoka maimotera batu wa Mungu.
Matendo mema aliyoyafanya kwa watu wa Mungu, huduma nzuri ambayo alikuwa akiwahudumia watu wa Mungu.
Ni ambo yange maimotera batu wa Mungu. Abashone mienda ba etele enga mokabela jangana no.
Alishona nguo, anahudumia hiki na kile, anapana huduma za bure kabisa.
Alo honyi bana Mungu bakalo akemi am.
Aliponywa na Mungu kwa sababu ya matendo yake.
Adabelanga nse bano mana mashile meto betwale lelo nusu.
Haya maneno yanatuhusu sisi ambao tuko hai siku ya leo.
To ete mi ambo ya mwene ombe na epitelwa.
Tufanye kazi ya Mungu kwa juhudi.
Tolo chela to bose longo tole nalo.
Tuonyeshe watu wote nuru iliyopo ndani yetu.
Tolonge bange bato mno tole na wangene.
Tuunge watu wengine chumvi nzuri tulionayo, chumvi ambayo haina kasoro kabisa, chumvi ambayo ina utamu na ladha yake.
Ngo shishi kwele. Mana ngoleleshe. Ovuta bange bato bamwene ombe.
Tutawavuta watu wengine kwa Yesu kwa kile unachokitenda.
Obila biwele motumia. Abe chanji we manga.
Bwana asifiwe sana.
Tote ndikambo obanda na lolo losuku.
Tumezungumza neno kuhusu chumvi siku ya leo. Chumvi.
Makambo momo tumi awo belanga nsenge melami ambo yomo eta e. Ngemolo ngala ba. Ole no
Matendo unayoyatenda wewe mwanadamu, endapo inaunga watu wengine,
ole no wangeni.
wewe ni chumvi iliyo nzuri, utavuta wengine kwa Yesu.
Ovuta bange bato wocho omene o. Lakini ngona mi ambo le musenya bato e.
Ikiwa wewe una huduma zile ambazo zinafukuza watu,
Toshivute bato ole mwene ombe.
hautaleta watu kwa Yesu,
Na lomo losuku mwene ombo emao.
na ipo siku Mungu atakukataa.
Lakini ngona mi ambo yange o okya anya omaboke boke.
Na endapo utakuwa na huduma nzuri, utapokelewa kwa furaha kwa sababu ya matendo yako.
Mpaka wa miambo yo. Miambo ya yatumile Dorokasi.
Huduma ambazo alizihudumu Dorcas
Yatumile Dorokasi longa anya tameno esi.
ilifanya tena Dorcas apumue tena na kutembea.
Miambo yangene.
Huduma nzuri.
Tobe na miambo yangene ba mama.
Tuwe na matendo mema wa mama, tuwe na matendo mema vijana, tuwe na matendo mema wa baba.
Tobe na miambo yangene ba wambaka. Tobe na miambo yangene ba tata. Tola ngovuta bange bato ole Yesu.
Tuwavute watu wengine kwa Yesu.
Hapana ngoma yatana watu wa eno eso change miambo ya watu wa eno esi bope.
Si kwa sababu umerafikiana na watu wa kimataifa na wewe uwe sawasawa na mtu wa mataifa.
Tole anabi tole ya eno esi to change Yesu.
Tuachane na vyote vya dunia, tumfuate Yesu,
Na tobo bange bachuwa Yesu.
na tuwavute wengine waje kwa Yesu.
Washiopokela mala mataji na mataji male wa mwene o.
Ndipo utavikwa taji na taji ambazo Mungu amekuwekea, kwa sababu umefanya mema, kwa sababu matendo yako yameonekana kuwa mazuri.
Mpaka waeta masoka. Miambo ya mwene ayangene. Haleluya.
Haleluya.
Amana ba yake ino jina la Yesu.
Na Bwana alibariki neno lake.
Amen.